Sasa nani atakupa mileage? Bongo watu wanapenda kuwakumbatia vya kwao na kuvisamini. So Aziz Ki mimi nawalaumu washabiki wenzangu na wanachama wasiolipa. Yaani wakiondoka yule washabiki na wanachama ndo tunalaumiwa.
Wanaumiwa
Hivi 24,000 kwa mwaka inakushinda?
wakilipa watu 10,000 hapo
Si hela analipwa mshahara wake tu mrefu anapewa.
tena mrefu.
Sasa sisi tusipende burudani na tulipe. Ndio maana mimi wanachama wajinga wajinga wanaongea pipi pipi, ukimuuliza umelipa ana kitu. Anavunga. Tulipe ada za wanachama 24,000 ambao ni sasa na 2,000 kila mwezi, afu uone kama wachezaji wazuri wataondoka. Sasa wewe unataka wachezaji wabaki, ulipi kiingilio. Unataka tu kwenda uwanjani, mi Yanga, mi Yanga. Wewe sio Yanga. Wewe mwana karanga.
Na kwenye mkutano mkubwa na kwenye ripoti ya mapato na matumizi mlikuwa mna hasara ya takriban bilioni 1 na pointi kadhaa, lakini mmepitisha pia bajeti kutoka bilioni 21 mpaka bilioni 24, yote kwa ajili ya kuijenga Yanga Galactic pale itulie. Mnahisi inawezekana kwa 100% kuachieve yale ambayo mnahitaji, ambayo ndani ya bilioni 21 hayakutimia, mnawadhani yatakwenda kutimia ndani ya bilioni 24?
Ya mimi naona hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Especially ni warudi wanachama wenzangu. Tunamvunja moyo GSM. Anatoa asilimia 49 na bado hata kama tumepata hasara ile ya 1B najua atakava kutoka kwake, lakini tunamvunja moyo. Sisi hebu tujitahidi, tujiandikishe, tupate watu 39,000 tu. Piga mara 24,000. Wachezaji watalipwa vizuri, hizo hela tu ambazo tunazitaka kwa mwaka zinapatikana. Maisha yanaenda, tutakaa pale tunakufa na kisukari tu uwanjani, pira linapigwa mwingi. Pa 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 pa. Hey, watatoka wapi?
Sisi hapa.
Zizu hapa hapa hapa. Sijui nimtaje nani, Prince Mpumelelo Dube.
Ai, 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 ai.
Hatari huyo mtu huyo. Hii Yanga hii nyoko.
Wewe, Dube.
Prince Mpumelelo Dube wa kijani na njano.
Toka lini mkoba? Hebu nipe hii au exclusive.
Hizo za ndani.
Dube huyo hapa.
Dube huyo. Kwani ukienda kule kwetu Mikocheni kule.
Kiboko ya mnyama.
Ukifika kama unataka uende Kawe roundabout, basi ukiingia hivi kule kuna nyumba za mzee kule, basi uje wewe unaenda kupata udambu udambu kidogo.
Shapewa. Acha bwana.
Uje upate udambu kule.
Koma ndio maana Tabata sasa hivi haonekani.
Sasa mchezaji mzuri anakatabata bwana.
Amekimbia bwana.
Yaani mwanangu kama mtu unakaa unakatabata, mchezaji wa zamani utakatabata. Mchezaji anakaa Mikocheni huko kama Aziz Ki, Mbezi.
Mbezi. Sisi upo jirani naye
Aziz Ki huko nani, wachezaji wazuri wazuri.
One.
Eti mchezaji kwa mfano ukamweke Mtongani, sasa si atachukuliwa na madada. Kila siku
Mchezaji wa timu gani kama Mtongani?
wapo wachezaji wataka Mtongani.
Mchezaji wa timu gani bwana eh? Mchezaji wa timu gani?
Wapo wataka Mtongani bwana.
Wa Simba.
Sijui, sijasema Simba.
Jobe au nani?
Hivi yule alisema mfungaji bora si Ulaya yule. Kaja hapa si ana goli ngapi?
Jobe.
Jobless eh?
Jobe. Jobe si mchezaji gani? Jobe. Pa Omar Jobe.
Alikuja na dread hivi. Wamemnyoa nywele kama Samsoni kaishiwa nguvu.
Nani?
Kama Samsoni kaishiwa nguvu baada ya kunyolewa nywele. Hamna kilichoendelea.
Babaka Sa.
Yule babaka sasa ndo mwenye mwili. Kwani alijua hapa tunatunisha vidambe. Hapa mpira. Ni kutumia akili.
Akili.
Mkude umesikia taarifa zake?
Hapana.
Mwaka mmoja.
Kasinya mwingine. Bwana yule ni
Mtoto kibabage mitatu.
Kabaki. Kaula tayari.
Mitatu. Faridi Musa
Yupo naye.
miwili.
Kudadadeki.
Sasa sisi tutashindwa Azizi, shekhe. Sisi wanachama tutoe hela. Tuache ubai. Yaani mimi nakwambia nimeshalipa mwaka jana 24. Sawa, 23, 24. Sasa hivi naenda mwezi huu nalipa 24, 25 kadi yangu.
Unatarajia kulipa
Na nataka niulize pale, nimuulize yeye kama wakisema bwana hii unaweza kutoa hata 240,000 miaka 10.
kudadadeki. Umeanza kulipa mbele 26, 27.
Mimi nipo tayari nalipa bwana. Kwa burudani ninavyozipata miaka 10 yeye watupe huo utaratibu wana Yanga 24 mara 10 ni 240,000.
240,000 miaka 10 kweli.
Watupe utaratibu huo tuingize kwenye akaunti, kadi yangu ipewe miaka 10. Hata nikifa niwe na wadai Yanga. Yaani nikiwa kwa kaburini naona Yanga anavyofanya vizuri, ma blessing nayo hapo.
Unanungunika tu huko, unafurahia tu huko huko
Sasa kizuri kinaenda mbinguni bwana. Inshallah. Wewe kama unatenda matendo mema kumpendeza Mungu utaenda motoni.
mbinguni.
Mbinguni moja kwa moja Mungu anakufunga.
Kwa kuiangalia Yanga
Firdausi hapa, Firdausi.
ni tendo ambalo linaweza kupeleka mbinguni muda wote.
Yanga kwa mema ninayofanywa na viongozi wangu saizi. Wewe hata nikifa mimi nakufa kwa tabasamu. Alafu unajua kwamba nikifa mimi na chama changu Yanga inatoa milioni 3 ukiwa mwanachama na umelipia kadi yako.
Kwa ukifa wananiliwa.
Mimi ase na kadi ya Yanga, ATM yangu mwenyewe ya Yanga CRDB.
Wanapata rambirambi. Yanga.
Ziko kwenye gari pale ningekuonesha.
Da.
Sasa nawaambia wanachama wenzangu hawa ambao hawajalipa walipe. Sasa hivi wenzetu hawa migogoro.
Sahihi.
Baadaye tajiri wetu naye akinuna akisema jamani mimi mbona mnisaidie, akinuna
Akinuna ndo tayari mnarudi kule kule kwenye bakuli.
tunarudi kule kule lile mwayangu mwayangu livyo hivi.
Na ulishamchangia mle kwenye bakuli pale uwanjani.
Mimi nikataa kabisa na uwanjani kwa siendi. Mimi mkweli bwana nimenyoka. Uwanjani kwa siendi, ile hali ilikuwa inanichukiza. Ndio maana ilivyokuja mfumo wa kujisajili wanachama nimekuwa wa kwanza kukimbilia kwenye tawi langu la Mikocheni. Naambia jamani nisajilini. Na nataka niwaulizie viongozi wangu, naweza kulipa kwa miaka 10?
Sawa sawa.
Nalipa 240,000 kitu gani? Bia tunakunywa kwa siku shilingi ngapi?
Vyombo mnapiga sana.
Gari tunaendesha kwa siku mafuta shilingi ngapi?
Kweli.
Sasa kwa nini tusishangilie Yanga inatupa burudani?
Sawa sawa.
Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Sawa. Mkoba, tumalizie na hili ili uendelee na ratiba zingine za kutafuta uchumi, kuongeza uchumi. Young Africans sasa hivi ni kama mambo yapo kimya hivi. Watu wanapata raha kulingana na matokeo. Unaamini kwamba matokeo mazuri ya uwanjani huwa yanafukia fukia baadhi ya matatizo ambayo yanakuwa ndani ya club?
Mimi kwanza siamini tu matokeo ya uwanjani ndio yanafikia mambo ya klabu. Uongozi mzuri.
Okay.
Ukiwa na uongozi mzuri, ukiwa na system iliyonyooka, ukiwa muwazi na mkweli, sawa, na ukapata matokeo mazuri ya uongozi, klabu inatulia.
Sawa sawa.
Umeona tumepata hasara
Hasara imepatikana bilioni.
B1. Umesikia kuna makelekelele.
Kwanza watu kwanza hasara imepatikana, watu wakagonga meza.
Kwa sababu nini? Income imekuwa less than expenditure. Matumizi yamekuwa makubwa, lakini matumizi yamekuwa makubwa kwa lojiki ipi?
Sawa sawa.
Kama kuna sehemu viongozi waliongeza, sisi tupate burudani na timu ifanye vizuri, kuna shida gani? Alafu vile vile kuna mambo ya kiasibu, tusiongee sana. Sometime kuna mtu unaweza ukasema la, sipo huko kusema timu yangu ifanye hivyo, lakini kuna mtu mwingine anaona anaweza kupata faida akajifanya amepata hasara, kampuni imepata hasara.
Akatangaza kwamba yani nimepata hasara, kumbe kavuta mzigo. Kumbe inawezekana.
Sio kwa Yanga, lakini nasema kuna watu, lakini kwa Yanga sisi tunakubali hasara, tunawaahidi viongozi wetu tutachangia, na kama kuna system labda engineer kama anajua ili, naomba ili wazo alifanyie kazi, kama unaipata hii clip, na hebu tuombe tupe mfumo wa sisi ambao tunaweza kulipa miaka 10, 5, watupe utaratibu tunafanyaje, tuweke mzigo kama wa miaka 10 bwana, hela yangu Yanga inidai, hata nikibomoka kesho mimi nishaichangia Yanga miaka 10 ijayo.
Anatizama. Sawa sawa. Sawa sawa. Mfumo tu wewe.
Watuwekee mfumo bwana, kama unaweza kulipa miaka 10 tulipe 240,000 nga bwana, hiyo mimi sidai, yani nisisumbuliwe nikienda pale Yanga.
Unakula raha.
Na mimi sasa hivi ndakuwa nakuja na kampeni moja. Nikikuona uwanjani pale au kwenye banda umiza unashangilia Yanga, nakuuliza kadi.
Hauna kadi?
Hauna kadi, naambia kaa kimya. Yaani AZIZ KI anapopiga chenga zile nini, wewe tulia, huna haki.
Uruhusiwi.
Naweza kukuamba makofi. Nakuamba makofi kweli yani.
Uruhusiwi kushangilia.
Sasa unashangilia kwa raha gani uliochangia?
Kwa ni kama anawafyonza nyinyi, anawanyonya.
Anatunyonya, yani kwa nini atumia haki yetu?
Mnagawana raha.
Wewe mwanachama lipa kiingilio, timu imefanya vizuri. Kama saizi kuna sajili 3 bora zinakuja. Hiyo hizo wachezaji hatari. Acha Prince Mpumelelo mwana wa Mfalme Dube.
Yule mshamalizana naye.
Sio tu kumalizana naye yule mtoto sana mapenzi. Unajua kuna mtu ana hivi, upo sehemu unafanya kazi wewe, mafanikio uyaoni. Sasa wewe wapo pale kwa wanalamba ice cream tu, mara Mango, mara Azam, mafanikio hamna. Kwani yeye kaja kula balkoni pale? Pale hajaja kula balkoni, anataka avae medali. Hebu Jugun Diallo umemwona juzi alivyochukua kombe la CRDB, kazitoa hivi zinaning'inia.
Ni medali.
Medali ya CAF Confederation, ana medali ya CRDB, ana medali ya Vodacom, kazimwaga.
Confederation kwanza anayo.
Haya, tumuite Sadube tumwagie, au muite ndugu yetu mla sukari. Mwaliza ana medali gani sasa hivi?
Alikimbia medali ya nani ya kule Zanzibar, alikimbia.
Si alifanya sisi Yanga.
Kwa hana medali.
Yaani mtoto wewe nimekulea afu babako unaweza kumfanyia hivyo. Na asipokuwa na heshima mwaka huu msimu unaanza sijui kama atafika hata goli 7. Walai atuombe msamaha.
Hey. Goli?
Amuulize Kibu, si alifanya alivyofunga goli moja. Mdadi msimu unaisha na goli ngapi?
Moja.
Sasa huyu mtoto asituvunjie heshima. Sisi ndo Yanga.
Ko.
Sisi ndo serikali. Nikuulize, tangia usikie Tanzania imeumbwa duniani, rais gani Simba? Rais gani Simba?
Lakini wanasema rais anakuwa ni shabiki wa vilabu vyote.
Ah bwana wewe, nani anakudanganya bwana? Wale taulu si Yanga au hujui?
Naelewa.
Simba mwanzoni labda ulikuwa hujazaliwa mdogo. Sisi kidogo tumeenda umri. Simba si ilikuwa inaitwa Sunderland.
Sunderland.
Sunderland timu ya Waarabu ilikuwa.
Waarabu.
Sasa unashangaa nini? Yanga marais wote kuisupport. Mzee marehemu Abed Karume, Mungu amlaze mahali pema. Si ndio katoa jengo lile?
Jengo bwana hiyo hapo. Jengeni hapo.
Jengeni hapo. Kajenga. Sisi tumekuja kuliboresha tu juzi juzi. Mama Karume hujamuona kwenye mkutano?
Ndio mjengo. Alikuwepo.
Mama yule ukimchanja hivi Yanga. Mungu ampe maisha marefu sana.
Niona ile kata anaingia kwanza alishangilia vibaya mno, anapunga mkono tano tano hivi.
Hivi. Hivi. Sasa unafikiri nini? Hii Yanga, Yanga ndo, ngoja nikwambie.
Mna watu.
Wanasema hivi, Tanzania nzima au CCM yote Yanga.
Simu yote.
Sasa CCM yote Yanga. Ila wana Yanga wote sio CCM, si ndio?
Kweli.
Sasa rais atakuwa upande wapi unafikiri? Si Yanga. Sasa
Kumbe hata ile uniform ya
hii ya chama huoni kijana na njani, kwani hizo ranga za Yanga tumepata wapi?
kumbe.
Kijana na njani, Waarabu wana rangi gani? Si nyeupe na nyekundu. Sasa kwa nini unashangaa mandunduka kugombana sasa hivi?
Klabu Afrikeni nyekundu na nyeupe. Al Ahly nyeupe, nyekundu, nyeusi.
Nyekundu. Kolo bwanji, kolo bwanji.
Kichwa Belouizdad
Kolo bwanji huyu madunduka wanaogombana. Kolo nyeupe na nyekundu, si ndio?
naye
Hizo timu za Waarabu.
Belouizdad naye hivyo hivyo. Kasoro Esperance tu.
Kufuatilia Waarabu. Basi ndio hivyo.
Wydad naye hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Lakini Raja na wana rangi kama kwako kijani na nyeupe.
Sasa si wajanja, wajanja kidogo.
Wale kidogo wameelimika.
Kidogo. Unajua rangi nyekundu si waganga wa kienyeji?
Hayo umesema wewe.
Waganga wa kienyeji ndo nani rangi yao nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Sawa, bora. Koba, nashukuru sana kwa muda wako, big time.
Tuko pamoja, tuko mwanangu pamoja sana, ila niwaambiaje, Yanga bingwa 24, 25, Yanga bingwa.
Umetisha sana. Tena. Koba bwana wewe
Nakwambiaga mapema, alafu uhifadhi Yanga bingwa.
bingwa.
Na ngao ya jamii tunaichukua sasa hivi, tunarudisha heshima.
No Azizi.
Azizi aende wapi? Nimekwambia Azizi anabaki Yanga. Azizi akiondoka si nishakupa ahadi. Wewe niambie hivi, Azizi friji yake alijagandisha, ndio maana akasema Prince Dube yupo pale. Yaani bado kidogo, unajua kuna mtu huyo tunaangalia sisi tumchukue Macha. Unamjua Macha? Mchaga kutoka Zambia. Sisi tumchukue hata asipocheza sisi la tu kumuona pale.
Aje tu basi hapa
Hata okote viatu vya wachezaji wetu pale, sisi Macha yule akiwepo pale, la yule professional anajua. Sema msimu huu anamlaumu.
Azizi, Pacome, Macha, Dube, yeah.
Macha. Hiyo hatari, hiyo Yanga hiyo unaweza ukapigwa 10 mapema.
Maxi.
Huyo mtoto Mbappe huyo wa Kongo. Alafu mimi naomba serikali yangu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan mama, wachezaji wazuri wazuri wakiwepo, wakitaka kuchukua uraia wa Tanzania, tuwape. Tuwape sisi timu yetu ya taifa izidi kuwa bora. Kuna watu wanataka kweli nchi Tanzania, watu wanakimbia huko kwao kuna mauaji, watu huko kwao halali. Hapa unalala maskini ya Mungu, ulinzi unapewa.
Na bili ya maji unatuma kwenye message, ugongewi, ugongewi message.
Unatuma kwenye ugongewi. Ukitaka kiwanja hapa sasa hivi kuna waziri, waziri Slaa kanyoka namna hii.
Chap. Mapema.
Sasa wachezaji wetu naomba GSM hawatafutie hata kule Kigamboni. Viwanja tu wajenge.
Wajengeni uraia wa Azizi huyu hapa national team.
Azizi akitaka national team mama ampe tu mapema uraia. Wakae hapa. Sisi Yanga tuna furaha bwana. Na alafu unajua mama anatupenda sana.
Wewe.
Si umeona tumeenda kwa tumepewa ndege.
Sasa kwa sababu kulikuwa ni wawakilishi pekee.
Kwa sababu ndio hivyo.
Na juzi tulienda South Africa kumpiga Mamelodi kule bao lilokataliwa. Kwani serikali hujaona imechangia? CCM yote Yanga. Hao ambao wapo Yanga wameenda tu bahati mbaya huko, lakini CCM yote Yanga.
Mkoba umemaliza show.
Yanga la bwana.
Yanga.
Mama Samia uishi miaka mingi sana mama. Tunaomba sasa hivi milioni 10 10 utuongezee kuanzia ligi inaanza, maana tunaanza kumnyonyoa mtu sisi Champions League.
Amina, amina. Ili mle sasa maokoto vizuri.
Tule maokoto vizuri.
Mfidie. Hasara pale za kakava. Kila goli akitwanga milioni 20 pale klabu bingwa.
Balaa, bla, balaa.
Goli 5 mnapata milioni.
Mama kaleta sana hamasa ila watu hawajui.
Kweli.
Ndio maana nakwambia kama vya mwali uliwa, vya kungwi uliwa.
Hilo umesema.
Sisi tumemaliza wana Yanga, hatuna mbembe. Engineer, tuletee kadi tulipe miaka 10. Wasiolipa hatutaki kuwaona uwanjani.
Unanitisha.
Haina noma, pamoja sana.
Bwana, ulikuwa ni wakati mzuri sana wa kuzungumza na ndugu yangu wa faida, moja kati ya wanachama mashabiki wanaojua vema soka la Tanzania na moja kati ya watu ambao mara kadhaa tumekutana sana uwanjani wakiwa bega kwa bega ama sako kwa bako kutazama kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu yake. Ulikuwa na mimi Jonas Jones AR Instagram patikana hivyo, lakini nyuma ya kamera ni Wilvin Trend, moja kati ya watu ambao wanasababisha tunaonekana vema kama jinsi ambavyo unatizama. Mpaka wakati mwingine, chao.